Pamoja na kuwashirikisha wananchi katika udhibiti wa rushwa, bado vitendo vya rushwa vinaendelea kujitokeza katika jamii. Hivyo kwa kipindi tajwa tumepokea jumla ya malalamiko 106, na kati ya malalamiko hayo malalamiko 53 yanahusiana na vitendo vya rushwa na uchunguzi wake uko katika hatua mbalimbali. Malalamiko 53 yasiyohusu rushwa, watoa taarifa walishauriwa jinsi ya kufuatilia malalamiko yao. Na kwa kubaini hivyo, ndio maana tumeomba sasa kushirikiana na watekelezaji wa hiyo miradi, kwamba mradi unapokuwa unaanza tueleweshwe kwamba kuna mradi fulani unafanyika eneo fulani, si ndio? Kwa hiyo wanapokwenda twende nao tuangalie, tu avoid haya mambo ya kuja mwenge unaligundua kwamba kuna dosari, sio? Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuanze nao. Wakati mwingine wizara kama wizara inapopewa fedha au taasisi inapopewa pesa, si kwamba labda TAKUKURU na wenyewe inajulishwa kwamba kuna utekelezaji wa miradi kadhaa katika maeneo fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta mradi unatekelezwa TAKUKURU hata mjui. Mnakuja kujua sasa wakati mwenge unafika, ndio hapo halmashauri nasema kwamba katika kipindi hiki tunatakiwa tukague miradi kadhaa, utembelee miradi kadhaa. Sasa ndio mnagundua ni kipindi kifupi cha ukaguzi wa miradi hiyo. Tunawasihi wananchi waendelee kushirikiana na TAKUKURU katika kupambana na vitendo vya rushwa na wawe jasiri, wazalendo na wenye utayari wa kutoa ushahidi mahakamani pale wanapohitajika ili haki iweze kutendeka.